Halo, habari. Karibu katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi walipofika kwa yule bibi ambapo Adriano alikokuwa anakaa, wakamhoji mambo mawili matatu na yule bibi akawa na wajibu. Walimuuliza, huyo unayemsema alikuwa akiishi hapa, alikuwa na kipaji, umetuambia. Ni kipaji gani alikuwa nacho? Yule bibi akawaambia, alikuwa mchoraji, tena hodari sana. Alijibu bibi huyo sambamba na kunyanyuka kwenye kiti akaingia ndani. Muda mfupi baadaye alitoka akiwa na mabango mawili, akawaonyesha. Lilian na dereva wake wakashuhudia picha mbili zilizopo kwenye mabango hayo mawili, ambapo bango moja limechorwa mchoro wa bibi huyo tena akiwa na wigi wingi wa tabasamu. Bango lingine lilimuonyesha binti fulani hivi mrembo, kila kitu alipatia. Yule bibi akasema, huyo kwenye picha hii ni mimi, nafikiri mmeona namna alivyonipatia, na huyo kwenye picha hii wa pili ni binti yangu, lakini hata hivyo alipoteza maisha mwaka juzi kwa maradhi ya moyo. Oneni jinsi gani huyu kijana alivyo na kipaji cha ajabu. Pembeni yenu, mkono wa kuume hapo, hicho ndicho kitu kilichokuwa chumba chake kabla ya kuhama. Kiujumla alikuwa mtu mwema asiyejisikia mtaani kote hapa, hakuna asiyemjua Adriano alikuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo linapokuja suala la kusema alikuwa jambazi, sijui hili wala lile, nitakushangaa kwa kweli, na wala siamini pia, sitakuja kuamini. Basi akasema, mimi nafahamu kwa kihivyo Adriano ni mtu wa watu, hana tabia mbaya, alisema kwa msisitizo bibi huyo. Wakati huo Lilian na dereva wake wakiendelea kuzitizama picha hizo walizoletewa. Kwa mujibu wa bibi huyo, sasa picha hizo zimechorwa na Adriano. Hakuwa na kipaji cha kuimba. Mwishowe Lilian akamuuliza bibi huyo swali hilo, naye akakataa kwa ishara ya kichwa sanjali na kuonyesha kusema kuwa hajawahi kumwona akiimba isipokuwa kipaji chake alichokifahamu ni cha uchoraji. Hakuishia hapo, hakuishia kuhoji swali hilo tu. Lilian alienda mbali zaidi kumwonyesha picha ya Andrew, picha aliyowahi kumwonyesha dereva wake, na yeye akapata mchecheto. Sasa safari hii alimwonyesha bibi huyo, akamuuliza, Adriano huyo mwenye talanta hiyo ya uchoraji ndiyo huyo ama la? Akaipokea picha hiyo akaitazama kwa umakini sana, kisha akajibu, ndiye yeye mwenyewe. Basi Lilian alistaajabu, aliishiwa pozi, alishusha pumzi ndefu huku akidiriki kuchoka akilini. Akajiuliza, inakuwaje? Ina maana Andrew wake kumbe ni muuaji? Lakini alipomfikiria mara mbili mbili, aliona ni mtu asiendana na hizo sifa. Akahitaji kuendelea kujua ukweli. Safari hii akapania kumtafuta yule binti aliyedokezwa kuwa alikuwa mpenzi wake Adriano kabla ya kumpoteza, tangu alipopata taarifa kuwa amepoteza maisha, Messi binti Zongo. Akaamini huyo binti ataendelea pale alipoishia bibi huyo. Basi mwisho wa siku atajua ukweli wa mambo, kama kweli Andrew ndiye Adriano ama ni watu wawili tofauti. Basi baada ya fikra hizo akaamua akamuuliza kwanza kama amewahi kuonana na wazazi wake wote wawili hapo kabla. Bibi huyo akajibu, hapana, sijawahi kuonana nao, isipokuwa Adriano alikuja kama mpangaji tu, huku kibarua chake ambacho alikuwa akifanya ni kazi ya uchoraji, ndiyo kazi iliyokuwa inamuweka mjini hapa. Lilian akiwa kwenye hali ya sintofahamu, hakuwa na la ziada kwa bibi huyo zaidi ya kufungua pochi yake, akatoa kiasi kidogo cha fedha kampa bibi huyo sambamba na kumshukuru kwa ushirikiano wake. Basi baada ya hapo alimwaga bibi, akamtaka dereva wake waondoke. Na sasa safari yao walielekea kwa mzee Zongo ili kuonana na binti yake aitwaye Messi. Bado nipo kwenye wakati mgumu sana, maana baada ya kuikaribia taksi sasa ndio usafiri ambao alikuwa anautumia Lilian. Alimgeukia dereva wake akamtazama na kisha kumwambia maneno hayo, kwa kweli bado niko kwenye wakati mgumu sana. Na yeye aliacha tabasamu murwa, halafu akajibu, inawezekana kabisa. Nipo katika hali ya sintofahamu kwa sababu huyu mtu wangu na huyo mtu wenu wanafanana kila kitu, tofauti ni talanta tu, vipaji tofauti.
Huyu ni mwimbaji, wakati huyo mwingine ni mchoraji. Hitimisho ni lipi sasa madam? Akamuuliza dereva. Akasema nirudishe hotelini nikapumzike, halafu kesho twende kwa Zongo yule nikaonane na yule binti yake ambaye anaitwa Messi. Akahitimisha Lilian, kisha akazama ndani ya gari. Ndivyo alivyofanya dereva wake. Dakika chache baadaye safari ya kurudi hotelini iliyofikia ikawa imeanza. Akiwa ndani ya gari lake lile alilokuwa, akiwa ndani ya ile taksi, fikra zake zote zikawa zinamfikiria Andrew. Ni mpenzi tu, ni mapenzi tu yaliyokuwa yanampelekesha. Moyo wake umekosa furaha kabisa. Hisia zake nazo zinamuhitaji kijana Andrew. Awali alifuata matakwa ya wazazi wake kukubali kuachana na Andrew na kuwa radhi kuolewa na mwanaume aliyemchagua kwa kuona ndiye anayemfaa, lakini hisia zake bado ziliendelea kumganda Andrew, jambo ambalo lilifanya awe mgumu kabisa kumsahau. Mwisho wa yote uvumilivu kamshinda. Anachukua jukumu la kutoroka nyumbani sasa na kumfuata Andrew jijini Dar. Huko nako anakutana na sokomoko la kutafutwa kwake Andrew, huku akituhumiwa kesi mbalimbali za kihalifu sambamba na kudanganya kifo. Ile hata hivyo anakuwa mzito kuamini swala la Andrew kuwa na tuhuma hizo, ndipo anaamua kutafuta ukweli wa kile ambacho kipo nyuma ya pazia. Mwendo wa dakika 40 tu zilitosha kufika kwenye hoteli ile aliyokuwa amefikia, hoteli ya hadhi ya nyota 5. Ipo viunga vya posta mtaa wa Upanga. Tayari ilikuwa jioni basi, wakati Lilian anapumzika baada ya mizunguko ya hapa na pale, huku upande wa pili sasa, nje ya geti la jumba analoishi Agnes, inasimama gari ndogo aina ya Toyota Mark II. Zilikatika takriban dakika 2 gari ile ikiwa pale, huku kioo kikisishushwe wala mlango kufunguliwa. Lakini muda mfupi baadaye geti dogo lilifunguliwa. Alitoka Agnes akiwa amependeza sana, alivutia vilivyo kwa kweli. Kwa mwendo wa madaha aliizunguka gari ile upande wa pili, akafungua mlango akaingia, ambapo humo ndani kulikuwa na mwanaume aliyevaa kitana shati. Machoni alitupia miwani meusi, huku kichwani akionekana kusokota rasta. Si mwingine bali ni Bwana Dundo, mwanaume aliyepoteza uwatu wake anaofanya nao kazi. Ni jambazi sugu, lakini Agnes hakutambua jambo hilo na la kwamba mpenzi wake ni jambazi na kwamba anamiliki makundi ya kihalifu sambamba na kufanya biashara haramu kwa siri kubwa. Basi Agnes anampenda sana, yote sababu Dundo amekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yake. Huyo Dundo ndiye ambaye amemsomesha kwa asilimia kubwa na ndiye aliyempangishia jumba zima. Akaanza kusema kwa hasira, mbona umechelewa sana? Aling'aka Dundo baada ya kumsubiri muda mrefu Agnes. Binti huyo akajitetea kwa kudanganya kuwa alikuwa akimalizia kazi ndogo ndogo. Nimekuletea mfanyakazi aje kuuza sura? Alirudia kuhoji tena kwa jazba. Agnes akaongeza utetezi wake kwa sauti ya unyonge iliyojaa huba ndani yake, na huku akimpapasa kifuani mwanamume huyo mwenye mwili wa mazoezi. Utata mkubwa kwa umeibuka kidogo, jamaa akaonekana kughadhibika, lakini baadaye akajishusha na kupelekea kuzidi kuonekana kuwa kuna mapenzi siku hizi kwa kweli hayana komando. Safari ikaanza. Siku hiyo kulikuwa na burudani kwenye kumbi moja ya starehe iliyoko Kijitonyama. Huko kuna makundi mbalimbali ya muziki, lakini pia kuna nyama choma za kutosha. Sehemu hiyo ndiyo ambayo Dundo alielekea na mpenzi wake huyu anayeitwa Agnesi, binti ambaye alikuwa anamtibu Andrew kwa siri kubwa kiasi kwamba hata mpenzi wake mwenyewe hakumwambia jambo hilo, kwani hakumwamini. Alijua kuwa kwa dau lile lililotangazwa na jeshi la polisi kwamba kwa atakayemuona na kutoa taarifa basi atapatiwa hicho kiasi cha fedha. Hivyo basi lengo la Agnesi kunyamaza kumwambia Dundo uwepo wa Andrew pale nyumbani kwake, alitambua, ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Adriano, alijua kwa mujibu wa bango lile lililokuwa limetangazwa pale. Hakujua kwa tayari kuna dili ambalo mpenzi wake alilipata, dili la kumuua jamaa huyo anayemtibu kwa siri. Hata kabla ya ajali kutokea, Andrew alikuwa akipelekwa mkononi mwake ili ammalize. Kwa hiyo baada ya kutokea ajali ile, akahisi imemrahisishia kazi, anaamini kuwa Andrew amekufa na watu wake. Basi muda mfupi baada ya wapenzi hao kuwasili, mnamo saa 2 usiku, Lilian naye alifika.
Hakuwa tayari kukosa ule usiku wa nyama choma uliosheheni nyama choma uweze kumpita. Baada ya kujikuta akikosa usingizi, shauri ya kutandwa na mawazo mengi kichwani, aliamua kwenda kujumuika na watu mbalimbali hawa waliokuwa wanakula bata kwenye kumbi hiyo ya maarufu jijini Dar es Salaam. Watu walikuwa wengi, baadhi walijumuika na familia zao, wengine wakijumuika na wapenzi wao peke yao. Mzee Zongo na familia yake, na yeye hakuwa nyuma, alipenda sana burudani, alipenda kufurahi na familia yake. Hivyo basi, yeye na mkewe pamoja na binti yao wakajumuika pamoja katika kumbi ile. Fikra za mrembo Messi ziliamini yumkini akarudia tena kumwona Adriano wake, lakini sababu siku hiyo kuna siku aliwahi kumuona pale. Hiyo ilipelekea wote kutazama jukwaa lile ambalo limesheheni wasanii. Lakini muda ukazidi kutaradadi pasipo kumwona, alisononeka hata furaha nayo kutoweka. Ila pindi yupo kwenye hali hiyo, ghafla macho ya dereva taksi wa Lilian, ambaye naye alipata nafasi ya kuhudhuria kwenye kumbi hiyo ya starehe, yalitua kwenye meza moja iliyozungukwa na familia ya Jaji Zongo, ambapo alipata kumwona Messi mwenyewe, binti yule anayeshukiwa kuwa ndio mpenzi wa Adriano, ambapo Lilian upande wake yeye anamfahamu kwa jina la Andrew. Jamaa alipomwonyesha Lilian meza ile alipo Messi, pasipokuwa na wasiwasi wala woga, Lilian alinyanyuka akamfuata kwa lengo la kuzungumza naye, kwani moyoni mwake alipania lazima ajue ukweli tu kama Andrew na Adriano ni watu wawili tofauti au ni mmoja. Umeona? Basi akamuuliza Messi, habari yako mrembo? Baada ya Lilian kufika kwenye meza ile, akamsalimia Messi kwa tabasamu na furaha kede kede, huku akimpa mkono. Messi akashangaa, kwani hata siku moja hajawahi kuonana na sura hiyo na wala hajawahi kuzungumza naye hata kwa njia ya simu. Sasa iweje aonyeshe kumchangamkia kiasi hicho, tena akidiriki kumtaja kwa ufasaha jina lake pasipo kukosea, kana kwamba anamfahamu kwa kitambo kirefu. Lakini pia si yeye pekee aliyeshtushwa na jambo hilo, bali hata wazazi wake nao walishtuka, ingawa walivunga tu wakiamini yumkini labda binti yao anafahamiana naye. Muda huo huo Lilian akawapa pia heshima yao sambamba na kuelezea furaha aliyokuwa nayo kuwaona ni wazima wa afya tele. Mrs. Zongo akawa wa kwanza kabisa kumsalimia na kumkaribisha. Alimwomba aketi kwenye kiti, naye Lilian akafanya hivyo. Alivuta kiti kilicho karibu naye, kisha akaketi karibu kabisa na binti yao anayeitwa Messi. Kwa ukaribu zaidi tena kwa sauti ya chini akaanza kuzungumza naye. Wakati huo mzee Zongo na mkewe wakionekana kuwa bize kutazama burudani ya mziki pale jukwaani. Unanifahamu? Aliuliza Messi. Lilian akajibu, sana tu, sio kidogo, lakini nina maongezi na wewe ya muda mrefu kidogo. Yapi? Unaweza kuzungumza hata sasa hivi. Akasema, hapana, sio sasa bwana Messi, ila kama hutojali kesho tukutane mahali tuzungumze kinagaubaga. Akasema, siwezi kukutana na mtu nisiyemfahamu hata siku moja. Hata muda huu unazungumza na mimi nimekustai tu. Huwa sina kawaida ya kuzoeana na mtu nisiyemjua. Lakini huu ndio mwanzo wa mimi na wewe kuanza kujuana. Akasema, nimesema sitaki. Kwa nini hutaki kunielewa? Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzako, unaweza unadhani mimi naweza nikakutenda vibaya? Akasema, sifikirii hilo kwa sasa. Tena naomba utoke. Ondoka mahala hapa kabla sijakubadilikia. Ah, Messi, lakini kumbuka, toka. Kabla hata hajamaliza akamfukuza. Mzozo mkali ukaibuka. Messi hakutaka maongezi na mtu ambaye hamfahamu vizuri. Hivyo hali yake iliweza kupelekea kuzaa sokomoko. Alimtimua Lilian kwa sauti ya juu, kitendo kilichoweza kuwashtua wazazi wake. Mzee Zongo na mkewe wakahoji nini kinaendelea? Kwa nini limezuka sokomoko wakati muda mfupi uliopita walikuwa wakizungumza vizuri tu pasina shaka yoyote? Lakini Lilian hakujibu zaidi, alinyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekalia akarudi kwenye meza ile aliyokuwa ameketi kitambo kirefu na dereva wake. Vipi, umefanikiwa kujua chochote? Alipofika dereva wake akamuuliza. Lilian hakujibu kwa muda huo huo, bali aliketi kwanza akashusha pumzi ndefu huku akitazama kule alipoketi Messi na wazazi wake. Halafu akamjibu dereva wake swali alilomuuliza kuwa kama amefanikiwa kujua jambo au la. Akamwambia, Amekuwa na kisirani, anaonekana anajisikia sana. Hakuna chochote nilichoambulia zaidi ya kunifokea kisha kunifukuza kama mbwa. Lakini hiyo sio kesi, ni jambo la kawaida mno kwa wasichana wa aina yake. Sababu huyu anaonekana hajakulia kwenye jamii ya watu tofauti tofauti, ndio maana yupo kimayai mayai. Ila kwa kuwa dhumuni langu ni kuzungumza naye, najua nitafanikiwa tu. Nitajua ukweli wote kupitia yeye na hatokuja kuamini. Cha msingi tusiondoke tena, kuwa makini, wakitoka tu na sisi tuwafuate nyuma, tujue mtaa wanaoishi mpaka nyumba. Kisha plani ya kumwingilia utaniachia mimi, nitajua cha kufanya. Du, pole sana, alisema dereva wake Lilian. Kisha wakaendelea kula nyama choma zao na vinywaji vyao, huku wakiwa makini kutazama kule alipoketi mzee Zongo na familia yake. Lakini wakati hayo yanajiri, huku upande wa pili kuna jamaa anaitwa Yadu, ni mmoja ya watu ambao wamekuwa hatari pia ukimtoa Dundo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki makundi ya kiharifu. Kundi lake ambalo lilipa jina la Makomane ni kundi hatari popote pale linapokuwa, huwa ni hatari kwa wahusika wa mtaa huo. Kasoro yake ni moja tu na kundi hili na kutofautisha na lile kundi la Dundo ambalo lenyewe mara kadhaa hula dili na baadhi ya jeshi la polisi, wale wanajeshi wenye tamaa ya fedha. Hawa ndio ambao Dundo huwa anawatumia kwenye harakati mbalimbali, na ndio sababu ambayo kundi la Makomane huonekana wanyonge linapokuja suala la kufanya kazi zile za hatari, hasa za kusafirisha silaha kwa njia haramu au kuuza madawa ya kulevya kwa kiasi kikubwa bila kukamatwa. Kwani nyakati tofauti tofauti vijana wa Dandu wamekuwa wakiangamia sana kwa kupigwa risasi wakiwa kwenye harakati, huku wengine wakipotea kabisa kwenye mazingira ya kutatanisha. Na hivyo yanapelekea Dandu sasa kuajiri vijana wengine. Sasa maingizo ya vijana wapya hufanya kundi lake kuzorota. Hicho ndio sababu ya chanzo cha mabosi wengi sasa mbalimbali kumkimbia na kuangukia kwa nani? Kwa Dundo. Hali hiyo inamuumiza sana Yadu. Anaona hiyo kazi haina faida kwa upande wake. Basi leo hii usiku huo ambao mwenzake sasa anakula raha na mpenzi wake, yani yule Dundo anakula raha na mpenzi wake Agnesi baada ya kupokea pesa ndefu kutoka kwa mzee Emerson. Sasa anafikiria kuachana na kazi hiyo, yule Yadu sasa anafikiria achane na hiyo kazi kwa sababu kwake yeye kashaona haina faida. Kundi lake kila siku linadhoofika. Anafikiria kuvunja kundi kisha kufikiria maisha mengine, lakini alipania kumwacha katika wakati mgumu mpinzani wake yule Dundo ambaye ndiye sababu kuu ya yeye kuacha hiyo kazi. Akasema siwezi kuacha kazi hii bure bure bila kumfanya kitu. Basi alichokifanya, akawaita vijana wake, walikuwa wako 7. Lengo kuu la kuwaita ni kwa ajili ya kuwapa kazi ya kwenda kumwadabisha Dundo, sio kumuua, bali kumtia alama yoyote ambayo itavuruga mfumo mzima wa maisha yake. Arudi kwenye wimbi la ufukara, mabosi wamkimbie kama ambavyo wamemkimbia yeye. Akasema, najua kuna madeni mengi sana ya hapa na pale ambayo mnanidai, lakini napenda kuwahakikishia kuwa leo nawalipa pesa zenu zote vijana wangu, ila kuna kazi moja nataka mkaikamilishe siku ya leo, alisema Yadu huku akiwa amezungukwa na vijana hao waliotii wito. Nyuso zao zilionekana kuwa nzito mithili ya uji wa mchele, kila mmoja alikuwa ananukia uvundo wa bangi. Kazi gani? Lakini tutaamini vipi kama tutapata pesa zetu wakati michongo umekwenda mlama ule? Kijana mmoja alihoji. Yadu akatikisa kichwa ishara ya kusikitika. Kisha kufanya hivyo akajibu, ina maana hamniamini tena? Kijana wa pili akadakia, sio rahisi Yadu, umekuwa ukitutumikisha kiholelaholela kama mambwa tu, hakuna faida yoyote tunayoambulia. Kweli leo hii yani nyinyi ni wa kunijibu mimi hivyo? Yadu akastaajabu sana. Alishangazwa na majibu kadha wa kadha ambayo anayoyapata kutoka kwa vijana wake. Hakuamini kama kweli leo hii anapewa majibu hayo, anageukwa huku akishuhudia. Ndipo ilipobidi abadilike, awe mkali kwa watu wao. Lakini ukali wake kamwe haukuwa na mantiki yoyote. Alipuuzwa, ni kama vile aligeuka kwa nyoka kibisa wa kuchezeshwa tu. Hana makali zaidi ya yote, hakujua kwa vijana hao tayari wameshakula njama ya kummaliza. Hapo hapo alipigwa kipande cha nondo Kichwani, halafu wakambeba mzoge mzoge, wakamwingiza kwenye gari yao ambayo huwa wanaitumia kwenye uhalifu. Walikwenda kumbwaga kwenye mmoja ya mtaa wa Kijitonyama kule na kisha kuwasha gari yao na kutokomea zao. Huo ndo ukawa mwisho wa mkataba wao walioingia naye. Baada ya kufanya unyama huo, walimpigia simu Dundo ili kumwambia kazi aliyowatuma wameikamilisha, lakini bahati mbaya sasa simu ya Dundo haikupokelewa. Kumbe wakati wanampigia Dundo tayari alikuwa amelewa, hajiwezi, ndo yuko kule kwenye starehe na mpenzi wake. Basi kutokana na hali hiyo, ilibidi Agnes sasa kubeba jukumu la kumuongoza na kumuingiza ndani ya gari na kisha kuondoka naye mpaka nyumbani kwake mpenzi wake. Kwa mara ya kwanza Dundo akalala nje ya maskani yake, lakini bado vijana wale waliokamilisha kazi waliendelea kumpigia simu. Mwishowe ile simu ikapokelewa. Agnesi kwa lengo la kumwambia mtu huyo anayempigia aache, kwani mwenye simu amelala. Basi kitendo kile cha kupokea, alisikia sauti ikilalamika kule upande wa pili. Mkuu, unatuvuruga, tunapiga simu mara tatu upokei. Okay, sawa, sio kesi. Kazi uliotutuma amekwisha. Yadu muda huu anapokea adhabu ya kaburi. Nondo moja kichwani, mwamba amekwenda na maji. Kwa hiyo kesho tunakuja rasmi kusaini mkataba wetu. Kwa woga na hofu kubwa moyoni mwake, Agnesi alikata simu na kisha kuirudisha ndani ya mfuko wa suruali ile aliyomvua mpenzi wake. Hakuamini kama hicho alichokisikia ni kweli au masikio yake yameongopa. Anamtazama mara mbili mbili Dundo pale kitandani, anashindwa kuamini kabisa kama mpenzi wake ni jambazi. Hakika akakosa usingizi, mapigo ya moyo wake yakawa yanamwenda mbio tu kila wakati, huku uoga nao ukishamiri, kwani alijiona yuko sehemu hatari, na jambo la kwanza ambalo lilifanya ni kwenda kufunga kile chumba alichomuhifadhi Andrew. Lakini wakati anarudi chumbani, huku akionekana kuwa na uoga, alishtuka kukuta kitanda cheupe. Dundo hayupo. Basi ni wapi amekwenda? Na Lilian Emerson yupo katika jitihada za kupelelezi mzito. Unadhani nini ambacho kitaendelea? Hawa jamaa ni watu wawili tofauti au ni mtu mmoja? Basi tutajua tu. Fuatana na mimi katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer, muuaji anayetabasamu. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.